Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi at-tahirin at-tayyibin wa ala man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Katika ule mfumo wa sala ya kumsalia maiti tuliona kuwa katika takbira ya kwanza mwenye kuswali atasoma suratul Fatiha, na katika takbira ya pili mwenye kumswalia maiti atamswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ambaye hajui kumswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam hakikisha anajua. Kwa sababu gani? Kwa sababu kumswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam ni nguzo katika swala ya faradhi. Hizi swala za faradhi tunazoziswali, kumswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam ni nguzo. Maana yake kama ni nguzo, ikivunjika hiyo swala nayo imevunjika. Swala haiwezi kutimia bila ya kumswalia Mtume katika rakaa ya mwisho, kwenye kile kikao kirefu cha mwisho tunachokaa. Sasa maneno yale ambayo utayasema pale kwenye swala yako ya faradhi, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad, mpaka mwisho, yale maneno ndiyo yanayosomwa katika takbira ya pili. Kwenye takbira ya tatu sasa ni upande wa dua. Tumesema sasa zimiminike dua katika kumwombea yule mayiti. Kuna aina mbalimbali za dua zilizopokelewa kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, na hizi ndizo nzuri kuzitanguliza. Allahumma iwe imam amerefusha na haitarajiwi kuwa hivyo, au imam ameleta takbira nyingi, basi unaweza ukawa unabadilisha badilisha mara hii mara hii, zimemaliza zile dua unazozijua zilizopokelewa kutoka kwa Mtume ulizozihifadhi, basi unaweza ukamsomea kwa dua nyingine unayoijua mwenyewe, lakini sharti usijiombee wewe dua zako katika swala ya maiti. Manake inawezekana kuna baadhi yetu wakataja haja zao ndani ya swala ya maiti. Hii ni swala kumwombea huyu, kama ilivyokuja katika hadithi Mtume anasema, idha sallaitum ala almayit fa akhlisu lahu ad-du'a, pindi mnapomswalia maiti basi zitakaseni kwa ajili yake dua zenu zote, muelekezeni yeye. Leo insha Allah tutaangalia baadhi ya dua zilizokuja, tuone yale maana, yale maombi mazuri ambayo Muislamu anatakiwa amuombee ndugu yake Muislamu. Bali wewe na mimi tunayahitajia maombi hayo baada ya kufa ndugu zetu Waislamu watuombee. Tutawahitajia sana kwa unyenyekevu, njooni kwa wingi mtuombee maombi kama haya. Mtume sallallahu alaihi wasallam amefundisha miongoni mwa dua hizo ni mtu atasema, Allahumma ighfir lahu warhamhu, ewe Mwenyezi Mungu tunakuomba msamehe huyu madhambi yake, warhamhu, na umrehemu. Umrehemu maana yake mmiminie rehma zako, fanyie wepesi kila kitu. Maombi mawili haya, dua mbili hizi, hakuna mfano wa dua nyingine kama hii itakayokuwa na thamani kwa maiti. Jambo la kwanza, afutiwe madhambi. Akifutiwa madhambi, maana yake zinabakia thawabu kwa nyingi Hiyo ni tiketi ya kwanza ya kwenda peponi, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema faman thaqulat mawazinuhu faulaika humul muflihun, wale ambao mizani zao za mema ndio zitakuwa nzito, basi hawa ndio wamefaulu. Upande wa mema umekwenda chini, upande wa maovu umekuja juu. Sasa ikiwa maovu yashafutwa yashafutwa yashafutwa, maana yake huku kutakuwa kwepesi huku. Kwa hiyo dua ya kwanza hiyo anayohitajia ya thamani sana, Allahumma ighfir lahu, ewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala msamehe huyo, kama atakuwa ni mwanamme. Kama atakuwa ni mwanamke tutasema Allahumma ighfir laha warhamha, ewe Mwenyezi Mungu msamehe huyu na umrehemu. Na kurehemewa ni nini? Kurehemewa maana yake ni Allah kukuhurumia wewe na kukufunika rehma zake, akakuepushia zile ghadhabu zake na hasira zake. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hatoingia peponi yoyote kwa matendo yake. Masahaba wakashangaa wakasema, hatta anta ya Rasulallah, mpaka wewe ya Rasulallah hutokwenda peponi kwa matendo yako? Qala hatta ana. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema mpaka mimi sitokwenda peponi kwa matendo yangu, illa an yataghammadani Allahu birahmatihi, isipokuwa atakaponifunika Allah kwa rehma zake. Subhanallah. Ikiwa hadithi hii inajuilisha kitu, basi inajuilisha juu ya yani ule uduni wa thamani ya hizi amali zetu tunazozifanya. Duni sana, haziwezi kununulia bidhaa ghali kama vile pepo. Pepo ni ghali. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ala inna sil'ata Allahi ghaliyatun, fahamuni vizuri, kwa hakika bidhaa anayoiuza Allah ni ghali. Ala, fahamuni tena, inna sil'ata Allahi aljanna, hakika bidhaa anayoiuza Allah ni pepo, ni ghali sana, haipatikani kirahisi rahisi. Katika mtu akeshe usiku apoteze usingizi kwa ajili ya kuswali na kuomba na kufanya ibada mbalimbali, kusoma Qur'ani, kufanya adhkar, amka usiku. Maana hadithi hii iliyosema pepo ni ghali imeanza kwa ishara hiyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man khafa adlaja wa man adlaja balagha almanzil. Kisha ndio akafuatia maelezo mengine, ala inna sil'ata Allahi ghaliya, ala inna sil'ata Allahi aljanna. Man khafa adlaj, yoyote mwenye kuogopa adhabu za Allah, yoyote mwenye kuogopa kwamba kuna uwezekano akakosa kuingia peponi akaingizwa motoni, kama unaogopa hivyo, yoyote mwenye kuogopa hayo, adlaja, atakesha usiku, analia na Allah, ya Rab niepushe na adhabu, ya Rab niingize katika pepo yako, ya Rab nifufue pamoja na mitume. Analia, anaomba, anaomba, anaomba. Wala haitoshi kuomba mara moja. Usije ukasema ah, jana nishaomba leo napumzika. Haitoshi, kwa sababu pia huwezi kujua wakati gani hasa ndio Allah subhanahu wa ta'ala atakubali. Leo omba, kesho omba, kesho omba, kesho omba. Wa ila rabbika farghab, wewe jipendekeze tu kwa Mola wako, omba, nyenyekea. Man khafa adlaj, mwenye hofu ya kweli kweli atakesha usiku. Wa man adlaja balagha almanzila, na atakayekesha kutafuta suluhisho la matatizo yake, ana mambo yamemtanza kwenye kichwa chake, usiku akakaa ametulia, akapanga ramani hivi hivi, yoyote yule, balagha almanzil, atafika kwenye kituo cha salama anachokihitaji. Hata mwanafunzi anasoma haoi sawa wale ambao watamka usiku Kusoma, wakaamka asubuhi wakaingia katika chumba cha mtihani. Na yule mwingine naye hajasoma, hajafanya kitu, usiku kalala, akiamka asubuhi anaingia katika chumba cha mtihani. Atakuja kutafuna peni mpaka imalize. Ile peni ataitafuna mpaka imalize. Hana jawabu la kujibu. Awatizama wenzio wanashuka tu. Hapo ndio utakaposikia mtu analia au sio kulia, utasikia maskini kahusudiwa siku ya mtihani huyu, eti kahusudiwa. Wanafunzi wengi huanguka siku za mitihani. Nasema kahusudiwa, imempata husda. Imempata husda au hajasoma? Wewe unaona kizunguzungu hapo. Kuna wengine wanaona vizunguzungu, kisunzi, kila kitizamo wenzi fulani kainamia pepa, fulani kainamia pepa. Mbona hivi? Pu chini kapinduka pressure. Peleka hospitali huko, akatiwe madrip huko. Hivyo ndivyo ilivyo. Siku ya Kiyama watu watakuja kutumbua macho. Mbona fulani kapenya, mbona fulani kapenya? Wewe ulikuwa hukeshi usiku, huamki kuswali hata rakaa mbili wewe. Hukai kitako ukainua mikono hata dakika 5 hazifiki. Ukikaa wewe ukiomba ndo hivi, ndo umekaa unaomba ya Rabbi ya Rabbi ya Rabbi, dakika za 5 hufikishi. Haya 5 nyingi, maliza hizo mbili basi. Omba, usilazimishe kuomba kwa lugha ya Kiarabu, omba kwa lugha ya Kiswahili hiyo hiyo, omba vizuri sana. Alhasil, pepo ni ghali. Huwezi wewe wala siwezi mimi kuingia peponi kwa vitendo vyetu tunavyovifanya, hizi swala hizi na mambo mengine mbalimbali. Yani thamani yake ni ndogo kuipatia pepo. Sasa kinachofanyika ni nini? Kinachofanyika ni Allah atuhurumie kwa hii juhudi ndogo anayoiona kwetu. Kwa huyu alifanya, anastahiki kuhurumiwa, anastahiki kurehemewa. Allah anamrehemu. Na Allah ana huruma kwa waja wake, kwa waja wake. Hapendi kuwaadhibu. Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume anasema kuambia masahaba, siku katika masiku vita vimepiganwa, wakakamatwa mateka. Mmoja katika wale mateka alikuwemo mwanamke, mwanamke ambaye ana mtoto mdogo mchanga ananyonya. Hamkani hamkani pale tafrani nini, yule mwanamke akawa anamtafuta mtoto wake, kwa wapi mwanangu, mwanangu, mwanangu? Mara kamuona mbio, kenda kamnyakua, kamkumbatia mtoto wake pale pale mbele za watu, akatoa titi lake kuanza kumnyonyesha mtoto wake. Mtume akawaambia masahaba, mwamuona huyu alivyo? Allah subhanahu wa ta'ala ana huruma zaidi kwa waja wake kulikoni huruma za huyu mwanamke kwa mtoto wake. Wenyewe wanasema mwanamke akipigwa mtoto wake, hususan kile kitoto chake cha mwanzo kile, akisikia kabwa kofi mpaka lile chango la uzazi analihisi yeye, yani kofi analopigwa mtoto. Wakati mwingine unamgomba mtoto unampiga, mama yake analia chumbani huko. Mtoto kakosea kweli, kaharibu kisawa sawa, lakini vile huruma yake, basi unampiga mama yake analia chumbani huko. Tena mtoto atalia dakika 3 atanyamaza, ukisha kumpa pipi, na watoto wa siku hizo akisha kushika simu khalas, intahat alqadhiya. Ushampiga ashalia, kisha unampa simu ashasahau. Lakini kilio cha mama yake uko ndani akiishi nini? Umempiga vile, humpendi mtoto, nataka kumuua. Ehe, sikakosea na wewe ndio ulionambia kama kakosea huyu. Sasa mbona nimempiga unalia hiyo? Sasa zile huruma zile alizonazo, basi Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, Allah ana huruma kubwa kwa waja wake kuliko hata hivi mnavyoona. Hapendi kuadhibu. Sasa ukiomba dua hii huwa umeomba dua kubwa kumwombea mtu, Allah amrehemu.
Yani zile rehma zake na huruma zake zimiminikie kwa wingi. Hii dua ni adhim, ni refu, lakini hapa tumeshika sehemu mbili tu. Sehemu ya kwanza, Allahumma ighfir lahu warhamhu, ewe Mwenyezi Mungu msamehe na umrehemu huyo. Yawezekana ikawa huijui dua yote hii, wewe shika hapa tu, parejee hapo hapo, rejea hivyo hivyo tu wewe. Semaje? Unasemaje? Allahumma ighfir lahu warhamhu, Allahumma ighfir lahu warhamhu, Allahumma ighfir lahu. Rejea hivyo hivyo mpaka imamu akupigie takbira nyingine. Tosha dua hiyo. Kama tuseme ndo hujui hivyo inavyoendelea huko mbele, kamata hapo hapo. Mwenyezi Mungu akikukubalia akampa kweli msamaha na akakukubalia akammiminia zile rehma, ashafanikiwa ndugu yako huyo. Wanaktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'la wa a'lamu. Subhanakallahumma bihamdik wa nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilayka, walhamdulillahi rabbil alamin.